بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyati wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. القسم الثالث: عمل اليوم والليلة، بإذن الله تعالى. Tutaanza leo kuzungumzia adhkaru tarafai nahar. Na tarafai nahar yakusudiwa mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana, bimaana asubuhi na jioni. Kwa chini ya mada hii ataorodhesha Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala adhkar ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, na kutuelezea maana yake na yale yaliyomo ndani yake. قال حفظه الله: إن من الأذكار والأدعية الراتبة التي وظفها الشرع الحكيم على المسلم في يوم وليلته أذكار طرفي النهار. أسمى katika adhkar na dua hizi ni ratiba, sababu kariri na kila siku Muislamu atakikana azilete zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha Muislamu katika mchana wake na usiku wake awe atazileta, ni hizi adhkar za asubuhi na jioni. Bal hiya awsa'u al-adhkar al-muqayyada wa aktharuha wurudan fi an-nusus. Katika adhkar zilizofungamana na wakati ambazo ni nyingi ni adhkar as-sabah wal masa, bali zimepokelewa nyingi sana adhkari hizi katika nusus za sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hathan alayha wa targhiban fiha wa dhikran li anwa'in kathiratin min al-adhkar tuqalu fi hadhain al-waqtayn al-fadilain. Katika kuhimizwa kuleta hizi adhkar na kupendekezewa, kataja Mtume sallam aina mbalimbali ya adhkar hizi zinazosemwa katika nyakati hizi mbili tukufu, wakati wa asubuhi na wakati wa jioni. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala wingi wa kumtaja. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mtakaseni asubuhi na jioni. Mtakase Allah subhanahu wa ta'ala asubuhi na jioni. Wal asil ma baina al-'asr wa ghurub ash-shams, bukratan ya asubuhi, wa asila ni wakati baina ya asri mpaka maghrib, na huu ndio wakati wa adhkarul masa, baada ya salati al-asri mpaka maghrib. Na hapa wakitaja wanaovyuoni salatu al-asr na wakitaja wanaovyuoni salatu al-fajr, hawamaanishi kuwa hizi adhkar zimefungamana na hizi swala mbili, sababu swala zina adhkar ambazo zimefungamana na swala, wakusudia ule wakati Unapoingia swala ya alfajiri na wakati unapoingia salatul asr, pale ndio inapoanza wakati wa adhkar za asubuhi ikiwa ni asubuhi na jioni ikiwa ni asr. Kwa mfano mtu akafanya adhkar sabah kabla ya kuswali alfajiri, baada ya kuingia alfajr sadiq, huyu tayari ameingia katika wakati wa adhkar. Yani sio lazima iwe ni baada ya swala, muhimu iwe ni katika wakati wa swala ya alfajiri. Kadhalika asr, ukiingia wakati wa salatu al-asri tayari pale umeingia wakati wa nini? Wa adhkarul masaa. Kwa hivyo pale aweza kuanza kuleta adhkar al-masaa. Qala wa yaqulu ta'ala, na hii ndiyo fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala katika masala haya. Ukienda katika fatwa Nur ala Darb utaona aliulizwa ile swali akasema hii haikufungamana na swala bali imefungamana na wakati. Qala wa yaqulu ta'ala wasabbih bihamdi rabbika bil 'ashiyyi wal ibkar. Wal ibkar awwal an-nahar wal 'ashiyyu akhiruhu. Mutakase au mtakase Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila sifa njema msifu nazo Mola wenu mlezi katika wakati wa jioni na wakati wa asubuhi. Hizi zote hapa zaingia adhkar sabah wal masaa. ويقول تعالى وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. Maana قبل طلوع الشمس maana yake ni ule wakati wa alfajiri, wa qabla alghurub na kabla ya kutua kwa jua ambao ni wakati wa baada al-asr ila al-maghrib. Wengi hufikiria kuwa adhkar al-masaa huletwa baada ya maghrib, na sawa sawa adhkar al-masaa huletwa baada al-asr kabla al-maghrib, sababu ukiingiliwa na usiku wewe usiku ukiwa wewe tayari umechukua himaya yako tayari kutokana na kila aina ya shari na umemwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila aina ya khair. Ingawa ikiwa mtu amepitikiwa hakufanya hizi adhkar mpaka msali maghrib, aweza kuleta hizi adhkar pia baada al-maghrib. ويقول الله تعالى سبحانه فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. سبحان الله, mtakaseni Mola wenu mnapopambukiwa na asubuhi, mnapoingiliwa na jioni na mnapopambukiwa na asubuhi. Wal ayatu fi hadha al-ma'na kathira, na aya ambazo zabeba maana hii ni nyingi sana. Qala wa mahallu hadhihi al-awrad huwa as-sabah al-bakir min ba'di salati as-subh, yani dukhul waqt salati as-subh ila ma qabla tulu'i ash-shams. Na sehemu ya hizi nyuradi za asubuhi ni wakati wa asubuhi ya mapema unapoingia wakati wa swala alfajiri mpaka kabla ya kuchomoza kwa jua. Huu ni wakati wa kufanya adhkaru sabah. Na wanaovyuoni wataja kuwa ikiwa kwa mfano mtu ameshughulishwa na jambo ikawa hakuweza kufanya hizi adhkar kabla ya kuchomoza kwa jua, jua likachomoza, haimaanishi tena fanya da, waweza kuleta hizi adhkar, waweza kuleta adhkar hata baada ya kuchomoza kwa jua. Qala ila ma qabla al-ghurub, mpaka wakati wa kabla ya kuwa kwa jua. Qala والمساء ويقال العشي والآصال من بعد صلاة العصر إلى ما قبل الغروب, kuanzia wakati wa asr ukiingia, baada ya kuingia wakati wa asr mpaka kabla ya kutua kwa jua. قال فقد جاء في سنن أبي داود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأن أقعد مع قوم يذكرون الله تعالى من صلاة الغداة حتى تطلع الشمس أحب إلي من أن أعتق أربعة من ولد إسماعيل. Mtume صلى الله عليه وسلم mimi kukaa na watu wanaomtaja Allah subhanahu wa ta'ala baada ya swala ya alfajiri mpaka jua likachomoza yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kuachilia huru wanne katika watumwa miongoni mwa watoto wa Ismail. Wala an aq'uda ma'a qaumin yadhkuruna Allah min salati al-'asr ila an taghruba ash-shams ahabbu ilayya min an u'tiqa arba'a. Kadhalika mimi kukaa na watu wanaomtaja Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia salatu al-asr mpaka kutua kwa jua yapendeza zaidi kuliko kuachilia watumwa wanne huru, kuonyesha kuwa ajiri yake ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo Muislamu aweza kulifanya hasa ikiwa katika siku ambazo hana, sio tuweza kusema hana shughuli ya kufanya. Kwa mfano yuko off kazini na nini, badala ya kufanya mambo ambayo hayana faida na yeye muda mrefu, bora zaidi au malizia akiwa wapi? Akiwa msikitini ni kheri. Akiwa msikitini ni kheri. Kuweza kuingia tuseme kwa mfano baada salati al-asri, akaingia akasoma Qur'ani yake mpaka kutua kwa jua. Hii ni ajiri kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hiyo yapendeza zaidi kwangu mimi kuliko kuachilia watumwa wanne huru. Mtumwa mmoja fikiria ni bei gani? Kwa mfano sasa kungelikuwa biashara ya watumwa iko, wafikiria mtu aweza kuuzwa bei gani? Ile kikweli yani. Bila shaka itakuwa pesa nyingi sana, mamilioni, sio? Kibinadamu ile mtumwa. Kwa hiyo sasa ni bora zaidi kuliko kutoa sadaka hiyo tena mara nne, watumwa wanne waachilia huru. Yani ajiri yake unaoipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa kuliko kuachilia watumwa wanne huru. Kwa hii ni ajiri kubwa sana ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na angalia ametaja hizi nyakati mbili, wakati wa alfajiri baada alfajiri mpaka kuchomoza kwa jua, na wakati wa baada al-asri mpaka kutua kwa jua. Na wakati wa baada alfajiri, walillahi alhamdu wal minna, katika misikiti ya ahli sunna ambao durus ilmia zaendelea, hii ihesabika ni katika vikao vya dhikr, sababu hapa zasomeshwa ahkam za kisheria na watu wasomeshana alhalal wal haram, wasomeshana yale ambayo mtu atakana shikamane nao katika dini ya Allah. Hii yaingia katika vile vikao vya dhikr ambavyo Mtume sallam alivitaja na kusema, wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indahu. Na hii ni neema kubwa sana. Wengi katika Waislamu yufarrituna fi hadha, yani mtu hana muda hata wa kukaa katika vikao vya ilmu. Tafuta wakati, kaa hata kama kikao kimoja kwa siku, kaa angalau upate ile fadhila aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhila kubwa yatosheleza kuwa wewe Allah akutaja kwa jina lako mbele ya malaika wake, wadhakarahumullahu fi man indahu. Wallahi lau kama mmoja wetu leo atapewa habari, bwana kuna waziri fulani akikaa kutaja tu wewe, basi kile kitu kile kitafura zaanguka pale. Anitaja mimi, sema wewe bwana mtu mzuri wewe kadha, wewe watajwa na Allah khaliqus samawati wal ard subhanahu wa ta'ala, akutaja wewe mbele ya malaika wake. Kuna fadhila kama hii? Sasa hizi fadhila ukiwa uzihisi ndani ya nafsi yako, wallahi huwezi kufanya tafrit katika vikao vya ilmu, huwezi kufanya upungufu. Utatafuta kama siku moja angalau nikusanye hii fadhila. Sallallahu min fadli. قال على أن الأمر في ذلك واسع إن شاء الله فيما لو نسي العبد ذلك في وقته أو عرض له عارض. نسمى jambo katika hili tulilozungumzia hapa ni kunjufu insha Allah. Yani kwa mfano mja akasahau katika ule wakati wake, akasahau kuleta adhkar, au likatokea jambo likamzuia yeye kutokamana kufanya zile adhkar, fala ba'sa an ya'ti bi adhkar as-sabah ba'da tulu'i ash-shams, haina neno aweza kuleta adhkar za asubuhi baada ya kuchomoza kwa jua. Qala wa adhkar al-masa ba'da ghurubiha, kadhalika adhkar za jioni baada ya kutua kwa jua. قال وأما عن الأذكار المشروعة والأدعية المأثورة التي تقال في هذين الوقتين الفاضلين فهي كثيرة متنوعة. أما tukizungumzia zile adhkar ambazo ni sunna na dua ambazo ni sunna zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam zinazosemwa wakati wa asubuhi na jioni ni nyingi sana, ni mbalimbali.
Wasayati insha Allah taala taifatun tayyibatun minha, na hapa insha Allah taala nzuri kwa adhkar مع بيان شيء من معانيها العظيمة ودلالاتها القويمة. Na kwa yeyote ambaye ataleta hii dhikr akadumu katika kuileta hii dhikr biidhnillahi taala, Allah atamuhifadhi kutokana na kudhurika na kuumwa na nyoka au kuumwa na nge. Kwa msitudanganye kwa sababu mimi ninachanjwa, mimi ninachanjwa. Chanjo nini? Hati ya chanjo, chanjo na nini? Sema na kijembe. Wewe wakati wa bure tu na kijembe, hakuna chochote kitakachohifadhika na kichanjo chako hicho. Na wengi ndio wamekwenda hivyo, sijui kwa nini, lakini huku kwetu tuwadanganywa danganywa na mambo kama haya. Yaani mtu aweza kwenda kwa mtu amesha kuhifadhia boma lako, kwa hivyo usiweke askari, utaibiwa wewe. Alikwambia hivyo nkudanganya. Uongo mtupu, watu wadanganyana huko. Mwanzo angeanza kujihifadhi yeye huyo wanazungumza maneno kama hayo. Wewe chukulia mfano tu, mtu avalishwa hirizi, ambayo ile hirizi ya muhifadhi. Hirizi mara nyingi huambia ikhwa, ile hirizi ndani kuna kikaratasi kimechorochoro vitu vya ajabu ajabu, kisha ikashonwa na kigozi. Kama ile hirizi ya hifadhi mwanzo ingejihifadhi yenyewe, isingefungwa na kigozi. Yenyewe mfungwa na kigozi lisiharibike, kisha ikuhifadhi wewe, si upuzi tu. Alafu kuna mashekhe wa kikhurafi khurafi, hirizi haina neno, hirizi haina neno. Nakwambia hirizi haina neno, tunaenda kumshirikisha Allah subhanahu. Man allaqa tamimatan faqad ashraka. Haya maneno ya Mtume sallam. Waje kuambia watu wao wadanganye, ai mimi jamaa miganga hii. Msione watu wanketi mbele kutoa hutuba hapa, miganga mingine hii. Mpaka watu wakija wakigundua kumbe mpiga ramli huyu, imamu mpiga ramli. Eh bwana, tukutaki tena kuwa imamu. Hani muone mtu athubutu kuwa imamu. Yani ataka kutumia sihr mpaka katika uimamu pia. Wewe tafuta mtu wa sunna mwenye kufanya adhkar zake, fukuzilia mbali huyo mtu, kisha uone kama atafanya kitu bwana. Fanya lolote. Mwisho atasema huyo mlemleta hapo ndio mpiga ramli mkubwa, nafanya mambo yote yafanyiki. Mwisho atageuka hivyo. Wallahi hao jamaa wamechezea watu sana miaka mingi sana. Na nyinyi mwaweza kusikia hapa alhamdulillah, pengine masomesho tauhid, masomesho sunna, mkafikiria kule nje. Wallahi kuna watu haya mambo wayaamini kweli kweli. Kuna familia za pasuka kwa sababu ya mambo haya, kuamini hawa watu waongo. Wewe enda kwa mtu akwambia mimi nitakuangalilia, kisha akwambia wewe anti yako ndo nkuroga. Kumbe maskini hajui lolote huyo anti yako kama nani wako hajui lolote. Lakini si ndio kazi ya shetani. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Kiufupi, at-tafriq, kutawanya baina ya watu ni kazi ya shetani. Hivi ndio wanavyotaka. Sasa wakienda tu kule ambao wewe aliyekufanyia hivi ni fulani, na fulani pengine hajui lolote kuhusu mambo hayo, wallahi pengine habari ana, chuki yaanza pale, yule mtu hivi na hivi na hivi, yule mtu yule ndio alisababisha hivi na hivi na hivi. Taib, na yule pia kwa ujahili wake, yule ankwenda kule akaambiwa mimi ngoja mimi niende niangalie kama kweli mimi ama nani mwingine. Haya, yeye pia yuenda, aambiwa asi wewe mfulani. Mara tu wakuta vita katika familia vyaanza nini, watu wamekwenda kwa jitu pumbavu ambalo halina lolote lijualo katika dini ya Allah. Na la kushangaza ukiona, angalia wanavyowatapeli watu. Ukiingia mwanzo ajifanye yeye ni mtu wa kusoma Qur'an, kumbe ana balaa zake. Sikilizeni bwana, ukiingia ukiona dalili zozote hizi, mtu akwambia sijui chinja hivi, huyo mshirikina huyo, muongo, hasomi ruqya huyo. Hakuna msomaji ruqya atakwambia wewe fanya nini, uchinje sijui hivi, uchinje sijui hivi, uchinje sijui hivi. Hakuna, muongo. Akwambia vaa hii rizi, mganga au mchawi huyo, ondoka. Ukiingia ukiona bendera bendera tu za rangi ya blue, rangi ya green, sijui rangi gani, huyo mchawi huyo, ondoka hapo. Wako hivyo. Ukiingia tuona kalabashi ile, unajua kalabashi ile, ona makalabashi yale yako pale, huyo mchawi huyo, ondoka, usikae na yeye. Yani hao watu wajulikana kwa mambo yao, utapeli utapeli, utapeli mwingi sana wafanya. Halafu utaona waandika pale Biashara nisianze kufanya biashara ya tajiri jamani. Pia basi wewe, ikiwa wewe hukusoma dini, basi akili ya kuzaliwa huna. Yeye asifanye biashara, awe mganga mkubwa ulimwengu mzima, watu wote warejee kwake. Ye mwenyewe amekaa pale asubiri mjinga gani leo atakuja, hajui nani atakuja. Kisha wewe enda kwake bwana. Tuwaambie vipi muelewe kwa akili? Wacha sheria kuwa imekukataza ni shirk akbar, itakutoa katika Uislamu. Basi pia akili ya kuzaliwa. Na la kushangaza zaidi, wakuta wanasiasa ndio wa kwanza wengi wao kwenda katika mambo kama haya. Mwanasiasa avaa koti kubwa na tai na nini, enda bunge na nini, kumbe jitu jinga hakuna kama yeye. Ndio nasema wewe waweza kujiona wafahamu, lakini kuna watu nje wallahi hawaelewi kuwa hapa aenda kuiuza akida yake kwa thamani duni thamani. Simwakumbuka kulikuwa na clip ya zungusho yule bwana mmoja mfupi mfupi hivi, muongo au onyesha wazi mjanja mjanja hivi, atoka Tanzania, muongo, eti ikifika wakati wa kura huku Kenya iwateremka Kenya huku, kumbe kuna jamaa huku kazi yao ni hivyo. Angalia, ikiwa wewe ni Muislamu, soma aya qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir. Usijisumbue anayetoa uongozi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ni Allah peke yake. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Sasa wewe kwa mfano ni sawa hivyo unavyofanya. Hivi kweli wataka uongozi kutoka kwa Allah akupe wewe kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na shirki kubwa? Akili yako nzima. Alafu umesoma pengine mtu, manake huwezi kupigania hivi vyeo, pengine una degree sijui nani. Wengi wana madegree kumbe hana lolote upande wa dini yake. Hana lolote analifahamu katika dini yake. Wallahu almusta'an. Turudi hapa. Qala qawluhu fi alhadith a'udhu ay altaji'u, naegemea nakimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falisti'adhatu liltija'u wal-i'tisam, kule kukimbilia kwa Allah, kuegemea kwa Allah, kutaka au kushikamana na Allah. Wa haqiqatuha alharabu min shay'in takhafuhu ila man ya'simuka minhu wa yahmika min sharrihi. Uhakika wa isti'adha ni kukikimbia kile unachokiogopa, wakimbia kwa yule ambaye aweza kukuhifadhi wewe kutokamana na kile unachokiogopa. Fal'aidhu billahi qad haraba mimma yu'dhihi au yuhlikuhu ila rabbihi wa malikihi. Yule anayejilinda na Allah ni kuwa amekimbia kile kinachomuudhi au kinachomwangamiza, akakimbilia kwa Mola wake, kwa yule anayemmiliki. Wafarra ilayhi, kwa hivyo akimbilia kwa Allah. Wa alqa nafsahu baina yadayhi, akajiweka nafsi yake mbele ya mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'tasama bihi, akashikamana na Mola wake. Wastajara bihi, akataka ulinzi kutoka kwa Mola wake. Waltajaa ilayhi, akamwegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni kama wasema a'udhu, najilinda na Allah subhanahu wa ta'ala. Walmuradu bikalimati Allah qila hiya alquranul karim, najilinda na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa yasemekana kinachokusudiwa ni kitabu cha Allah, Qur'an. Na hii ni katika dalili ya kuwa Qur'an ni maneno ya Allah, hayakuumbwa, ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala al-kalam, kwa sababu haiwezekani Mtume sallallahu alaihi wasallam kutufundisha sisi kutaka ulinzi kwa kiumbe. Lau kama ingelikuwa Qur'ani ni kiumbe, kama wanavyosema nani, mubtadi'a min al-mu'tazila wal-jahmiyya wa ghairi. Kwa hivyo Qur'an ni maneno ya Allah, na maneno ya Allah ni sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, na yafaa mtu kujilinda na sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hapa akajilinda na sifa ya nini? Al-kalam. Qala wa qila hiya kalimatuhu al-kawniyatu al-qadariyya, ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala ya qadar, anayesema huyu awe maskini, huyu awe tajiri, huyu awe mgonjwa, huyu apone, huyu afe, huyu wakadha. Hii ndio maneno ya Allah al-kauniyya. Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru Qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Sababu kila siku Allah subhanahu wa ta'ala ana mambo huamrisha yakawa, mengine yakawa hivi, mengine yakawa, kila yawmin huwa fi sha'n. Hii pia wengine wasema ndio inayokusudiwa. Walmuradu bitammat ay alkamilat allati la yalhaquha naqsun wala aibun, maneno yaliyo kamili ambayo hayafuatwi na upungufu wa aina yote wala aibu ya aina yote. Kama yalhaqu kalam albashar, kama vile maneno ya wanadamu. La, maneno ya Allah hayana upungufu wote, kinyume na maneno nani ya wanadamu ambao yaweza kuwa na upungufu. Subhanallah, leo katika asri hii ambayo wengi katika ahlul batil wana shubuhati nyingi ambazo huzieneza hasa kwa wale wasiojifahamu katika Uislamu, mpaka ikafikia wakati mtu akawa amechanganyikiwa eti. Kwa mfano, waweza kumpata mtu mulhid kafir ataka kuikosoa Qur'an, asema Qur'an yenyewe na makosa ya lugha mahali fulani, imekosewa kilugha. Wajua, ikija shubha kama hii kwa yule mwenye kufahamu waiwacheka hata kama hajui jawabu lake. Chukua hii kaida, itakusaidia. Hakuna siku yoyote mtu atakutikisa na shubha kama hii. Lau kama Qur'an ingelikuwa na makosa ya lugha, wangeikosoa Makuraishi namna walivyokuwa wakimtafutia makosa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eleweni hivi, wao ndio walikuwa afsahul arab. Hakuna anayefahamu lugha ya Kiarabu kama wakati ule kiteremshwa Qur'an Makuraishi. Sio mafahamu mpaka hapa. Lau kama Qur'an ingelikuwa na kosa moja tu hivi dogo la lugha, Abu Jahal asingenyamaza wala Abu Lahab asingenyamaza. Lakini ifikie wakati Al-Walid ibn al-Mughira na Abu Jahal na Abu Sufyan radhiyallahu anhu kabla ya kusilimu waenda kwa Mtume salama usiku kusikiliza anaposwali qiyamul layl, wasikiliza Qur'an. Kisha ikifika amemaliza, wakienda zao wakutana, wewe unakuja kutafuta nini hapa? Wewe unakuja kutafuta nini? Wataja katika sira, sema basi kesho tusijeni sote, watu wakituona watamfuata huyu bwana. Siku ya pili kila mmoja wao amwambia, ajiambia nafsi yake, mwenzangu leo haji, wacha niende mimi peke yangu. Na yule mwingine pia wasema hivyo hivyo, waja wakutana tena pale, washindwa kujizuia kuyasikiliza yale maneno. Mpaka Al-Walid ibn al-Mughira katika yale aliyosema, asema inna alayhi la halawa, haya maneno yana utamu wa ajabu. Wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi, haya maneno yako juu, hakuna kitu chaweza kuwa juu yake. Kwa kusema kuwa hii ni shair, ni shi'r, wallahi Waarabu wajua shi'r nini, huyu si mshairi. Ukisema ni kahin, ya akhi, qad ra'ayna al-kuhan wama hadha bikalam al-kuhan, wazi wazi asi maneno ya kuhani bwana. Sasa tuseme nini? Al-Walid ibn al-Mughira akafikiria akasema tusemeni ni uchawi. Hii ndiyo kidogo yaweza kukubalika. Kwa nini? Hamuoni nyinyi anayemwamini Muhammad basi ashakatana na jamaa zake kwa sababu washirikina, sio? Na uchawi si ndio kazi yake kugawanya baina ya watu? Kwa sisi tuseme huu ni mchawi. Hiyo ndio ikabakia tu tuseme hivi. Allah subhanahu wa ta'ala sema innahu fakkara wa qaddara faqutila kayfa qaddara thumma qutila kayfa qaddara thumma nadhara thumma abasa wa basara thumma adbara wastakbara faqala in hadha illa sihrun yu'thar. Kisha akasema in hadha illa qaulul bashar, haya hayakuwa isipokuwa ni maneno ya kiumbe. Hapa aliposema haya Allah akasema sauslihi saqar. Haya aliyosema haya nitamtia motoni kwa kufananisha maneno yangu na nani? Nani anayeweza kusema maneno kama haya? Makuraish walifikia wakati mpaka wakimsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa akisomeshwa na Myahudi fulani, kwa sababu ni ahlul kitab na maneno haya mfanana ahlul kitab, kwa hivyo walikuwa yasomeshwa pale. Wala qad na'lamu annahum yaquluna inma Yuallimuhu bashar. Allah akasema lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun. Huyo bwana hata si Mwarabu, Kiarabu akijua wapi huyo? Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Bali Allah akatoa challenge, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi. Sasa ikiwa afsahul arab wamepewa challenge hii, aje leo mtu aishi Europe, mzungu mulhid ambaye Kiarabu chenyewe akijua kwenye laptop, ati akosoa Qur'ani, mwanzo cheka wewe mtu akisema hivyo, wallahi wasikie ucheke mpaka mbavu wewe. Anshindwa Abu Jahal ambaye alikuwa akizungumza fadhfadhu ulimi wake na nini qala wa na nshindwa, utajua wakala wakala, wewe ndio utakosoa Qur'an? Wewe fanya adabu wewe. Wewe mpaka uende ukasome fani zote za lugha ndio uanze kujua lugha ya Kiarabu, usome nahwu, usome balagha, usome una kazi wewe. Wale walikuwa wazaliwa wajua Kiarabu kwa sababu ndio kinachozungumzwa hivyo kwao. Hata siku moja Abu Jahal hawezi kusema jaa Muhammadan, hata siku moja hawezi kusema hivyo. Yajua ni jaa Muhammadun ni marfu. Wewe mpaka uende ukasome jaa fi'lu madhi mabni ala al-fath, Muhammadun fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'i dhammatu dhahiratu. Wewe mpaka uende ukasome hivyo ndio oh, kumbe fa'il wani tena waweza kwenda kuzungumza ukakosea. Wao hata kuteleza watelezi kwa sababu lugha yao ndio walikuwa wakizungumza. Sasa hii chukulia kaida, lau kama kungelikuwa na kosa moja tu katika Qur'an, wallahi washirikina Quraysh wasingenyamaza. Hapa unkosea, hapa unkosea. Washindwe kutoa kosa jamani. Aje mtu leo ataka kutia dosari maneno ya Allah, haiwezi. Kwa hivyo hata kama wewe hujui jawabu tayari ile shubha haiwezi kuingia katika nafsi yako, ikiwa wewe wajua kuwa hata kama mimi sijui lugha, ni ami sikusoma lugha ya Kiarabu, siwezi kukubali kuwa Qur'ani ina makosa. Ingelikuwa ina makosa wangeanza kuikosoa nani? Wale kule nyuma. Sasa wale wote kule waliikubali kuwa Qur'an haina makosa yote. Ah jamaa, aja mtu leo na kila anayetoa kosa kama ile huwa yuaje yuaibika, yuaibika kabisa, aonekana zumbuku kabisa, hana lolote kichwani, hafahamu lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo maneno ya Allah ni kamili, hayana aibu ya aina yoyote wala upungufu wa aina yoyote. Qala wa qawluhu min sharri ma khalaq, ay min kulli sharrin, kutokamana na kila shari, ay fi ayi makhluqin qama bihi ash-sharru min hayawanin au ghairi, shari iliyoko katika kiumbe chochote kile ambacho imesimama shari ndani yake, iwe ni hayawani au chochote kile. Insiyan kana au jinniyan, awe ni mwanadamu mtu awe ni jini, au hamatan au dabbatan, au awe ni mnyama yule mwenye sumu, au awe ni mnyama yoyote yule mwenye kutembea katika ardhi, au rihan au sa'iqa, au upepo, ikiwa umekuja upepo una maradhi, au kapiga itwaje ile lightning ile unaita nini, radi, inaitwa radi ama radi, sio radi, ni lile ngurumo, umeme. Jazakallahu khairan. Ay naw'in kana min anwa'i albala'i fi dunya wal akhirah, iwe aina yote katika aina ya balaa fi dunya wal akhirah, fi dunya wal akhirah, hakuna chochote kitakacho kudhuru biidhnillah ta'ala. Kwa hii ni dhikri ya pili ambayo ameitaja Muislamu akileta biidhnillah ta'ala atahifadhika na kila aina ya shari, na hii ni guarantee umepewa na dhamana kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. وثبت في سنن أبي داود والترمذي وغيرهما عن عبد الله بن خبيب رضي الله عنه قال: خرجنا في ليلة مطر وظلمة شديدة نطلب رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي لنا فأدركته. ليصلي لنا أي ليدعو لنا، atuombee. Masahaba wametoka usiku bwana wa kiza, kuna mvua, kuna giza kweli kweli, manake mawingu yakifunga yale giza lazidi, na wakati ule si wakati wa mataa kama leo, ilikuwa hakuna haya mataa, kwa hivyo kuna giza kweli kweli.
Waenda kwa nani? Kwa Mtume sallam, liyusalli lana, ili atuombee dua. Tunataka dua ya Mtume sallam atuombee. Faadraktuhu, anakamdiriki Mtume sallam. Faqala qul, Mtume sallam akamwambia sema. Falam aqul shay'an, mimi sikusema kisijui aniambia niseme nini. Thumma qala qul, falam aqul shay'an. Thumma qala qul, qultu ya Rasulullah ma aqulu. Na huu ni uslub Mtume sallam ameutumia ili asisahau kile atakachoambiwa. Manake atauliza niseme nini? Sasa sikiliza, hatosahau maisha yake. Qala qul qul huwallahu ahad wal muawwadhatayn hina tumsi wa hina tusbihu thalatha marrat takfika min kulli shay'in. Sema qul huwallahu ahad wal muawwadhatayn, ambao ni qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, hina tumsi wa hina tusbih, unapoingiliwa na jioni na asubuhi pia, thalatha marat, kila moja isome mara ngapi? Tatu tatu. Takfika min kulli shay'in, itakutosheleza kutokamana na kila kitu. Bimaana hakuna shari biidhnillahi taala itakufikia maadamu umejihifadhi na Allah kwa kusoma hizi sura mara tatu tatu. Fa fi hadha alhadith fadilatu qira'ati hadhihi suwar althalath, katika hii hadithi kuna fadhila kubwa ya kusoma hizi hadithi tatu. Qul huwallahu ahad, qul a'udhu, hizi sura tatu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, thalatha marratin kulla sabahin wa masaa, mara tatu kila asubuhi na jioni. Wa anna man hafadha 'alayha kafathu biidhnillahi ta'ala min kulli shay'in, na kuwa mwenye kuzisoma hizi sura mara tatu tatu biidhnillah zitamtosheleza kutokamana kila kitu. Ay annaha tadfa'u anhu ash-shurura wal afat, hizi sura zitamuhifadhia biidhnillah kutokamana na kila shari na maafa. Wabillahi wahdahu tawfiq la sharika lahu. Kwa hivyo leo tumesoma adhkar ngapi? Tumesoma adhkar tatu. Ya kwanza tumesoma bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Ya pili a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Na nafikiri tumeelewa sasa maana yake nini hizi adhkar wakati tuleta hizi adhkar. Na ya tatu akataja suratul Ikhlas, suratul Falaq na suratul Nas. Na kama sikukosea inshallah huko mbele atakuja kueleza hizi sura tafsiri yake, na kama hakutaja mtu aweza kurejelea katika vitabu vya tafsir akaelewa maana yake hizi sura biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.